Darasani. Subira ina maana kuu hizi, kuna maana ya kungojea na kuna maana ya kuvumilia. Subira kwa maana ya ngojea wakati wako ufike. Leo watu kungoja wakati mahsusi wa jambo husika hatungoji, hatungoji kabisa. Tujitizameni, tuna haraka, na ndio maana tunanyimwa. Tunanyimwa kwa sababu ya nini? Ya haraka zetu. Naomba bado subiri, jambo lako wewe itakuwa baadaye. Nini bwana, mimi nimekuja tangu asubuhi hapa. Ah, subiri. Tena ukiwakuta wenzao katika foleni utafanya juu chini ukate mbele kule, au umpigie simu ule mtu kule, sababu unamjua sana. Bwana, mimi niko hapa nje na sio mchezo umati rafiki yangu. Ah, mimi naona noma kukaa hapa bwana. Fungu. Upitishwe mlango wa uwani. We nani? Subiri. Subiri. Basi mpaka kutaka kufunga atusubiri. Tunawahi kufunga na kufungua. Subira, wati upo tu. Kullu ma ati fahuwa qaribun. Kullu ma ati, kila chenye kuja kipo karibu. Subiri wakati wake. Hiyo nguzo iko mbali haiji, lakini kesho ipo karibu kwa sababu inakuja. Ndio bwana mmoja akasema, man istajala amran qabla awanihi udhiba bihirmanihi, mwenye kuharakisha jambo kabla ya wakati wake huadhibiwa kwa kunyimwalo, kunyimwa lile jambo. Haraka haraka haina baraka. Na tizama, kila wenye haraka hawafiki. Ukisikia ajali basi ujue alikuwa na haraka, hakufika, kaishia njiani. Hizi ajali zote za bodaboda hizi ni haraka. Kukaa kwenye foleni wataki. Wewe ushamwona bodaboda anasubiri taa nyekundu mpaka izimike wache kijani. Matokeo yake vitanda havitoshi Muhimbili na Mloganzila. Haraka ya nini? Unakwenda wapi? Ataani wal ajala, subira ya kungoja. Wakati wako wa kuoa utafika, subiri.